Yes bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha ya kiburudani na ya kijamii. So mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, ukipenda zaidi kwenye mitandao ya kijamii natumia kama Elmando_tz, lakini nyuma ya kamera yuko Samir Kaka. Bana, katika Recap na Mando ya leo bana, tunazungumzia tukio ambalo lilifanyika jana Jumapili jioni, ambalo lilifanyika Mlimani City la Professor Jay, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, ambalo lilikuwa ni uzinduzi wa Professor Jay Foundation. Professor Jay Foundation ina lengo la kusaidia watu ambao wana matatizo ya figo na yani actually watu wenye matatizo. Ilifanyika vizuri kabisa na tuliona baadhi ya mawaziri walihudhuria kama Molel, lakini pia tulimuona Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwepo na baadhi ya viongozi wengine na watu wengi sana, lakini pia baadhi ya wasanii pia walikuwepo. Sasa jana tumemwona pia Professor Jay, I think watu wengi wamemwona kwa mara ya kwanza akija na ile wheelchair, ile kile kiti. Watu wengi walikuwa wanamuona labda anafanywa interview na nini, alikuwa hajatoka kwa watu wengi vile, yani kama tulivyomuona jana. Kwa hiyo jana ndo watu wengi wakawa wanamuona vizuri baada ya kutoka kuja Mlimani City akiwa na kile kiti chake na vitu kama hivyo. Watu wameona mkongwe wetu wa muziki wa Bongo Flava, legend wa Bongo Flava, alikuwa anapitia matatizo makubwa sana. Imagine mpaka hawezi kutembea, yuko kwenye kiti na vitu kama hivyo, bado hajawa sawa. Kwa hiyo I think ni kumuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kurecover, aweze kupona, arudi kwenye hali yake nzuri kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia I think ametangaza na kuja na EP. EP yake, moja ya cover ambayo nimeipenda mimi, cover ina kama fuvu fulani hivi, alafu nyingine yuko sawa. Imagine, yani ni vitu ambavyo vinafikirika alafu vinaumiza. Unajua kwa hali aliyopitia tunajaribu kujua EP itakuwa inahusika na nini, atakuwa kaimba nini, atakuwa kawahusisha watu wasanii gani. Na I think moja wa wasanii ambao wameshirikishwa ni Alikiba, kwa sababu tulimuona kuna picha moja alikuwa na Alikiba na amesema Kazdani, I think na Harmonize, watu ambao niliwaona. Foundation imesimamiwa vizuri na imezinduliwa vizuri kabisa kiukubwa kiserikali, kwa sababu viongozi wa serikali walikuwepo. Even Rais Samia ameweza kutoa mchango wake. Baadhi ya watu wengine wameweza kutoka milioni 5 kama Kings Music wametoa milioni 5, Chege na Temba wametoa milioni 2 na vitu kama hivyo. Sasa mimi nataka nizungumzie upande wa wasanii. Jana umenoti nini? Tukio ambalo liliandaliwa kwa muda mrefu. Hakuna mtu ambaye alikuwa hajui kama Professor Jay anaenda kuzindua foundation yake, mkongwe, legend wa mziki wa Bongo Flava, mtu anayeheshimika kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Heshima ya Professor Jay ni kubwa sana kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava na taifa letu, kwa sababu ameshawahi kulitumikia taifa letu kama kiongozi wa serikali, ingawa pia amelitumikia kama legend kwenye upande wa Bongo Flava, ila alikuwa mbunge wa Mikumi Morogoro. Unajua kuna mtu anaweza kuzungumza heshima kubwa kwenye mziki. Professor Jay ana heshima katika kila engo. Aina ya mziki aliyokuwa anaufanya ni mziki ambao unaishi mpaka leo. Umewasaidia watu wengi sana kuondoa stress, kujipa moyo, inspiration kwa vijana kupambana kwenye maisha, vijana kupambana kwenye mziki. Katika kila engo ni mtu mwenye alama, ni mtu mwenye umuhimu mkubwa sana kwenye taifa letu. Ndio maana hata kwenye matibabu yake yaligharamikiwa na serikali kupitia Rais Samia. Sasa vuta picha, matibabu yanagharamikiwa na serikali. Huyo mtu ana umuhimu gani? Nini umenoti jana? Jana mimi nimenoti kitu. Imagine wasanii waliohudhuria kwenye uzinduzi wa foundation ya Professor Jay ni Alikiba, Lady Jaydee, Gabo, Batuli, JB, ingawa JB katuma mwakilishi, Weusi wakiwakilishwa na Joh Makini na Lord Eyes, Chege na Temba, alafu kuna Mwasabite. Okay, nizungumzie hawa tu. Hiyo ndio tafasiri ya wasanii. Watu wengine wakizungumza huwaga mnachukulia simple kwamba wasanii hawanaga ushirikiano. Huwaga mnaonaga kama simple simple. Na ndio maana msanii anaweza akaumwa. Sasa hivi akiwa mzima anajitapa, ana posti, ana hela, ana mandinga makali, ana majumba makali, akiumwa anaomba michango kwa watu. Kwa sababu gani? Hawana ushirikiano, hawana umoja. Wakati anaumwa Professor Jay, kila mmoja alimposti, kila mmoja alimposti.
Jambo la muhimu ni hili zaidi lingine, amepona, ameanzisha foundation ambayo inaenda kusaidia watoto. Una uhakika gani mtoto wako hataenda kusaidiwa kwa Professor Jay? Wewe kama msanii, una uhakika gani? Men, wasanii uaga hii neno wasanii, msanii, ukiitwa msanii kwenye jamii, ukiitwa wewe ni msanii, we msanii bwana, maana yake unajua nini? Ni mtu mjanja mjanja, yaani ni mtu ambaye hapendi kunyoka. We msanii bwana. Hiyo sasa ndo tunapata tafasiri ya wasanii. Sio mara moja wasanii wamekuwa wakilalamikiwa. Wasanii wa Bongo hawana ushirikiano kabisa. Wakati tukio linazinduliwa, kila mmoja alikuwa na post. Uzinduzi wa Professor Jay nitakuwepo, uzinduzi wa Professor Jay nitakuwepo, uzinduzi wa Professor Jay nitakuwepo. Wameposti wengi sana. Usikose, usikose. Sasa wakishasikia neno kuna michango, hey! Na mimi najua wasanii hawajahudhuria kwa sababu kuna michango. Msanii ukimwalika kwenye sherehe watakuja wengi sana. Huo ndio ukweli. Wasanii walika kwenye sherehe, mbona bwana, hapa ndo kupiga vinywaji, tunapiga menu, tuna enjoy, tunafanya show, tunafanya nini? Bwana, hutakosa nafasi. Tukio la kwenda kukaa tu wanaburudika, wanapiga cocktail nini? Kuna chupa hapa pembeni, Hennessy na vitu kama hivyo. Watakuwa wengi. Siongee kwa kusema yani ni watu kiukweli wanapenda hivi. Asilimia kubwa ya wasanii wanapenda kitonga. Unaelewa kitonga? Mtelezo. Fulani ana show leo, fulani ana tukio, pale nitakunywa leo. Nilikuwa na 50,000 yangu, 100,000 yangu naitunza. Nitaitumia kwenye vitu vingine. Tajiri fulani ana tukio, pale lazima ni wake. Hao ndio wasanii wa Bongo Flava. Wakishasikia kuna neno la kwenda kutoa chochote, kuna sehemu mnaenda kutoa michango, mnaenda kusapoti mtu, wanasema maneno yao, yani mimi nikienda pale mimi na brandi kubwa, ina maana naenda kukuza jambo lake. Wakishasikia jambo linahusu kijamii, linasaidia, wanageuka, badala ya kuwa msanii wanakuwa brandi. Mimi ni brandi. Yaani mimi nikiemba naenda kulitrendisha lile, linakuwa kubwa. Yaani foundation yake inakuwa kubwa siku moja. Hamna. Wataenda wasanii wengine tu. Wakishasikia kuna party, kuna show ya msanii fulani, ni free, watakuja wengi, hawaangalii branding. Wakishasikia kuna swala la kwenda kutoa michango kumsaidia mtu, wanageuka wanakuwa brandi. Hiyo ndio tafasiri ya wasanii wa Bongo Flava. Kulikuwa na haja gani kutokuhudhuria kwenye tukio la Professor Jay? I say all in all, shout sana kwa Alikiba kiukweli. Shout sana kwa Joe Makini, shout sana kwa Lord Eyes, shout sana kwa Maarifa, nilimuona Maarifa, shout sana kwa Chege na Temba, shout sana kwa Lady Jaydee na wengine ambao walikuwepo. Sasa Alikiba, shout sana my brother. Hii nahisi ndio maana Alikiba anapendwa sana na watu. Mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini Alikiba anapendwa? Yaani unajua ni mtu ambaye automatic, yani watu wanampenda tu. Yaani mtafanya vyote, yeye hafanyi chochote, watu wanampenda tu, yani from nowhere wanampenda tu. Yaani nilikuwa najiuliza, nitafutaga kwa nini watu wanampenda Alikiba? Maana kuna wasanii wengi, kwa nini Alikiba Alikiba? Even hata wasanii wengine, wasanii wenzake wanamkubali. Nikajiuliza kwa nini? Jana nikapata tafasiri. Nilikuwa naunganisha doti tu. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye vitu vya watu. Sana. Na ndio maana hata Mungu anambless, anampa baraka, endelee kupendwa tu. Watu wampende tu. Naongea Alikiba kwa sababu najua alichofanya. Kachangia milioni 5. Amefanya performance imeburudisha, Professor Jay ka enjoy. I think Professor Jay alikuwa hajaona show muda mrefu sana. Hajakutana na wasanii wenzake wakiperform live. Ameumwa muda mrefu sana. Jana akamuona Alikiba ana perform kwenye tukio lake. Gharama ya kumchukua Alikiba kwenda kuperform kwenye tukio lako unaijua? Yaani kumtoa Alikiba nyumbani kwake anakuja kuperform kwenye event yake, unajua gharama yake? Unajua hiyo? Jana kaenda kuperform kwenye tukio la Professor Jay mbele ya viongozi. Professor Jay nimemuona kafurahi sana. Sana, anacheka. Ni mtu ambaye kalala kitandani hospitalini kwa siku karibia mwaka mzima. Jana kacheka, anapeana mkono na Alikiba hivi, Alikiba pia kacheka sana. Pole sana my brother na nini. You see, kiukweli mimi nilijisikia vibaya sana. Wasanii wa Bongo Flava wamemkaushia Professor Jay.
Wasanii wa Bongo Flava wamechunia tukio la Professor Jay eti kisa brandi. Eti brandi. Brandi. Brandi itakusaidia ukilala hospitalini? Brandi itamsaidia nini mtoto? Siku mtoto wako anaumwa tatizo la figo, hiyo foundation itaenda kumsaidia, hiyo brand yako itakusaidia nini? Brand inakusaidia kwenye nini? Kwenye kwenda kusaidia mtu inahusikaje? Hivi kuna mtu ana brand kubwa kama Professor Jay? Yaani uulize wasanii hawa wa sasa hivi hawa. Kuna mtu ana brandi kubwa kama Professor Jay? Achana na brandi ya usanii tu, kwa sababu kuwa mbunge ni kiongozi wa nchi, unaongoza watu. Wewe kuna mtu anampita brandi huyu? Unaona brandi gani? Yaani tukio la kwenda kusaidiana kusupport foundation ya Professor Jay ya msanii mwenzenu mnachuna. Basi ingekuwa ni hivi, basi mnapiga hata simu, bwana mimi bwana sijafika, nachangia milioni 1, nachangia milioni 2, nachangia 500,000, nachangia kesi fulani. Ingekuwa ni faraja kweli yani. Hata yeye angejisikia vizuri, angeona da, wasanii wenzangu kweli wananipenda. Sasa mtu mlikuwa mnamposti, baada ya kupona thamani yake imeisha. Yeye anajisikiaje kama wasanii? Tukio kubwa ile ni tukio kubwa, unajua ni tukio kubwa la nchi upande wa wasanii, even hata ndio maana viongozi wa serikali walikuwepo pale, wanasiasa walikuwepo. We ni nani? Yaani brand yako inashindwa kwenda kusaidia mtu. Ndio maana wasanii waga mkiumwa mnakosa misaada, mnakosa watu wa kuwasaidia. So nyie hamwezaki kusaidia watu. Asilimia kubwa wasanii mkipataga shida mnakosaga watu wa kuwasaidia, hamwezagi kujifunza kabisa. Na ndio maana baadhi ya wasanii wanakuwa wakubwa muda wote. Alikiba yuko kwenye game miaka 20. Miaka 20 mpaka leo na wagaragaza madogo tu wanakuja kwenye game. Kwa sababu gani? Yule mtu ana utu, ana ubinadamu. Na ndio maana matukio ya wasanii wenzake wengi anahudhuria. Ile ni dua ile. Hata yule anakuombea dua. Hivi ni Mungu anaangalia nafsi ya mtu. Una uwezo wa kusaidia mtu. Naambia ukweli yani. Na ndio maana wasanii wengi ni ngumu sana kufanikiwa kwenye huu muziki huu. Mtazunguka pale pale, mtazunguka pale pale kila mwaka hata usogei. Kila mwaka usogei kwa sababu ya lifestyle lako. Lifestyle lako. Kuna jamaa mmoja, niwape kisa tu moja. Kuna jamaa alikuwa anapendaga yani ikitokea shida yeye anatuma michango. Ikitokea shida labda msiba, bwana mimi natoa milioni 1. Milioni 1 ni kubwa sana. Sawa, tunaipokea tunaenda kusaidia. Hafiki kwenye eneo la msiba. Majirani hafiki, yeye anatuma michango tu, anatuma michango tu. Siku akaja kupata shida yeye. Vile vile alivyokuwa anafanya, watu wakapeleka michango. Amepika mavyakula, watu wakapeleka michango wakaondoka. Vyakula vikaachwa pale, hajasaidiwa hata mazishi. Akaenda kukodisha watu waende wakazike. Hiyo ndio tafasiri wasanii wetu walivyo. Ukimwambia kuna jambo la kwenda kusaidia mtu, anageuka na kuwa brandi. Mimi na brandi kubwa, mimi brandi yangu. Ikitokea swala la sherehe, wamejaa wengi sana, wanataka Hennessy za bure. Huo ndio ukweli bwana. Yaani wasanii kwa vitonga. Kwa kweli jana, tukio la jana mimi naamini limemvunja moyo sana Professor Jay kwa wasanii wenzake. Sana, limevunja sana moyo. Na mimi na uhakika huo Professor Jay wakati yuko vizuri, yuko fiti, alikuwa anahudhuria sana kwenye matukio ya wasanii wenzake sana. Mimi nakumbuka kwenye matamasha, ni mbunge lakini alikuwa anaenda kuperform kwenye matamasha. Wakati ni mbunge anaenda kuperform kwenye matamasha. Sasa najiuliza alikuwa analipwa au alikuwa anajitolea tu? Kwenye matukio alikuwa anaenda sana Professor Jay. Yaani msanii anazindua album, anazindua EP, anazindua sijui kitu gani, ana show fulani. Mkongwe Professor Jay anahudhuria. Anahudhuria. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye tukio lake kuna watu hawajamsusa. Kuna watu hawajamkataa. Ingawa kuna baadhi ya wasanii wamemkataa. Hata kuposti, hata kuandika basi bwana mimi nitamsaidia kiasi fulani.
Hata kupiga simu bwana Professor Jay, sijahudhuria mimi nitakusaidia, nitatoa mchango. Lengo la kuzindua ile tukio alikuwa anahitaji misaada. Kama mtu kaumwa, sindano moja ilikuwa si milioni 5. Hasa kakaa mwaka mzima. Imagine kachomwa sindano ngapi na katoa shilingi ngapi? Kama mtu alikuwa anaumwa na bado anaumwa, wewe unahisi hela ya kuendesha ile foundation anaitoa wapi? Kalala kitandani, hela ya kuendesha foundation anaitoa wapi kama sio nyie wasanii kwenda kumsupport msanii mwenzenu? Na ndio maana kaanzisha, katengeneza tukio, akapate misaada, akapewe michango na wasanii wenzake, wampe sapoti. Wasanii wakampe sapoti wasanii wenzake. Ndio tafasiri ya kufanya tukio, kufanya event. Ingekuwa hana hiyo haja, angezindua tu, bwana mimi nimezindua foundation yangu 1 2 3 imeisha. Lengo la kufanya hivyo kwanza kutake awareness, lakini pia kuhitaji support ya wasanii wenzake na watu wakubwa. Lakini wamemkataa. Huo ndio ukweli. Wasanii wa Bongo Flava. Na ndio maana malipo yenu yanakuwaga hapa hapa. Ukipata shida, waga mnapata tabu sana ya kupata msaada. Jamii naona hiyo. Hii jamii yote naona. Ndio maana jamii ikiona mkipata shida, watu wengine waga wanawatukana. We kwenda huko, ulikuwa unajiposti, unajifanya una hela. Kwa sababu gani? Lifestyle ambayo ulikuwa unaishi inawapa watu picha. Yaani watu wanapata picha, nyinyi hamnaga shida kabisa. Yaani jamii kiwaangalia, ona wasanii wetu haonaga shida hawa. Hawa na mihela. Lakini kumbe shida zimejaa mpaka kwenye miguu. Ndio maana mkipata shida watu wengine wanawatukana, wengine wanawaambia maneno mabaya. Kwa sababu gani? Nyinyi hamnaga utu, hamnaga support kwa wenyewe, wenyewe tu kwa wenyewe. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe hamsapotiani. Mashabiki kwanza kuwataki mnaanza kulalamika. Mimi nimejisikia vibaya sana kiukweli. Nimejisikia vibaya na mimi na uhakika hii foundation ya Professor Jay itakuwa ni moja ya foundation kubwa sana nchini. Kubwa sana. Kubwa sana kwa sababu yeye hii inakuwa ni kama neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mimi narudia tena, niwapongeze sana wasanii waliohudhuria, Professor Jay, kwa Professor Jay, Joh Makini, Lord Eyez, Gaidi la Rap, Lord Eyez, kuna Maarifa, kuna Lady JD, kuna Gabo, kuna Chege na Temba, kuna Alikiba na timu yake. Shout sana kwa Mfalme, shout sana kwa watu wengine. Kiukweli mimi nawaambieni Alikiba tutaendelea kumuona sana kwenye game. Sana. Tutaendelea kumuona sana. Na ndio maana wasanii wengi, imagine ana miaka 20 kwenye game, lakini wasanii wengi wanakuja kwenye game wanapotea, mwamba yuko pale. Ata drop kidogo, atayumba kidogo, anarudi. Kwa sababu gani? You never know. Yaani baraka ambazo amempaga Mungu, baraka alizompa Mungu yani ndio ambazo zinamsababisha awepo pale. Tuendelea kumuona sana yule jamaa. Yule jamaa ana utu sana kiukweli. Na ndio maana hata mashabiki walimuita mfalme, king. Walimuita king kwa sababu gani? Kuna vitu ambao wengine hawana. Kama kila mtu angekuwa na hivyo vitu, basi wengine pia wangeitwa making. Ila ameitwa mmoja tu kwa sababu mashabiki wao ndio wanajua huyu jamaa ni mtu wa namna gani. Labda tu niwaambie kitu moja. Msanii ni binadamu kama wewe. Yaani yeye tu amejulikana. Basi. Yaani yeye tofauti yako wewe na msanii, yeye anajulikana. Basi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo bwana kwenye recap na Mando ya leo. Tumezungumza vitu vingi, of course na wewe toa maoni yako kuhusu wasanii. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na Samitu. Tukutane siku nyingine kwa ajili ya recap na Mando.